Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Pastor Rain, Mungu amenipa tena siku nyingine ya kusema nawe juu ya habari za kwamba Mungu hupigana kwa ajili yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu wetu umetupa kujifunza neno lako. Bariki mtazamaji wangu na neno lako Bwana Yesu likapata kutufundisha kitu kipya katika siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kitabu kile cha Zaburi sura ya ile ya 68 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Maneno ya Mungu yanasema, Mungu huondoka adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao hukimbia uso wake. Kama moshi upeperushwavyo ndivyo wapeperushwavyo wao, kama nta iyeyukavyo mbele ya moto ndivyo waovu wapoteavyo usoni pa Mungu. Bali wenye haki hufurahi na kuushangilia uso wa Mungu, naam hupiga kelele kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo nataka niseme la kwamba Mungu hupigana kwa ajili yako. Sikia nikueleze, ukisoma hii habari ni kipindi kile wana wa Israeli wako kwenye kipindi kigumu sana. Ukisoma kulikuwa na vita kati ya Wafilisti na Waisraeli. Waisraeli walikuwa upande mmoja wa Yerusalemu na wengine walikuwa upande mwingine wa Wafilisti, na katikati kulikuwa na bonde. Na katika Wafilisti kulikuwa na shujaa mmoja anaitwa Mfilisti mmoja alikuwa anaitwa Goliati. Biblia inasema kwamba alikuwa hajawahi kushindwa katika vita. Kwa hiyo wana wa Israeli walipoinua vita na Wafilisti, huyu Goliati alisimama akawa analitukana jeshi la Bwana kile linapoitwa leo. Biblia inasema kwamba alitoka asubuhi akatukana, akatoka mchana akatukana, akatoka jioni akatukana. Na kipindi hiki sasa ndipo Daudi akaondoka kwenda kuwatazama ndugu zake, maana alikuwa na baba yake anachunga kondoo, anaishi maporini. Akatamani kwenda kuona ndugu zake, akamkuta Goliati analitukana jeshi la Bwana, moyo wake ukaumia. Ndipo akamwomba Sauli aende akapigane naye. Watu walimshangaa, watu wakasema, wewe ni mtoto mdogo utawezaje kupigana? Lakini habari njema ni hii, Biblia inasema kwamba Daudi alichukua mawe laini akaondoka kwenda kupigana na Goliati, na alipoachilia jiwe moja tu, Biblia inasema kwamba lilikwenda likampiga Goliati na Goliati akadondoka chini na historia yake ikaishia mahali pale. Daudi alikimbia akaenda akachukua upanga wake akamkata kichwa na akaondoka nacho na kurudi nacho Yerusalemu, na wamama wakaanza kushangilia ushindi. Lakini ukija kuangalia kitu kilichomsababisha Daudi ashinde, alisema kwamba mimi sitakuijia kwa akili yangu, sitakuijia kwa nguvu zangu, sitakuijia kwa utaalamu wangu, bali nitakuja kwa ajili ya jina la Bwana. Kwa nini alisema kwamba jina la Bwana? Kwa sababu Bwana ndiye hupigana kwa ajili yetu. Nataka nikueleze siku ya leo ya kwamba katika maisha yako wako maakina Goliati wengi wamesimama, wako maadui wengi wamesimama, ambao hata leo wanakutishia maisha yako. Wengine wanatamani kwamba hautaamka siku ya kesho, wengine wanasema ya kwamba huo ugonjwa umekuachia hautakuachilia. Wengine wanasema kwamba huo ugonjwa ulionao wameutuma kwa makusudi maalum. Wengine leo hata watoto wako wamewafanya wao ni wajinga. Wengine wamesababisha vifo katika maisha ya familia yenu. Lakini habari njema iko ni hii, Yesu Kristo ndiye Bwana wa vita. Maana yeye amekuwa akipigana toka mwanzo. Yeye amesimama na watoto wake toka mwanzo, na hawezi kuacha mtoto wake akaumia. Hawa unawaona maadui watasimama kwa muda tu kama akina Goliati, lakini yuko Mungu anakwenda kusimama kwa ajili yako. Maana Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni Bwana wa vita. Anasema yeye anapoinuka adui zake watatawanyika. Adui zako wakatawanyika katika jina la Yesu. Adui zako wakayeyuka katika jina la Yesu. Wasiendelee kutisha maisha yako tena, maana hayo uliyotabika nayo yametosha. Hebu sasa nenda mbele za Bwana, nenda kwa jina la Bwana, na utaona jinsi Mungu wangu atakavyokutetea katika jina la Yesu. Najua umefikia hatua hata unatishiwa kufukuzwa kwa sababu yako mapepo yameachiwa katika ndoa yako ambayo yameleta vurugu kati ya wewe na mume wako, mengine kati ya wewe na ndugu zako waume zako, wengine ni kati ya wewe na ndugu wa mke wako. Hamwezi kuelewana. Furaha yao nataka wauvunje mji. Katika jina la Yesu natamka Goliati wa kufarakanisha ndoa yako akapata kushindwa katika jina la Yesu. Sikiliza nikueleze, kumtegemea Mungu kuna faida kubwa sana, na ndio maana ujumbe wangu leo unasema ya kwamba Mungu anapigana kwa ajili yetu, lakini anapigana na wale walioko upande wake. Na nataka nikuulize siku ya leo, je, umeshampa Yesu Kristo maisha yako? Na kama hujampa, unategemeaje kwamba Mungu hawezi kupigana kwa ajili yako? Maana Mungu hawezi kupigana na kwa ajili yako kama hauko upande wake. Maana anasema yeye anapambana kwa ajili ya watu Wake. Nami nikusii katika siku ya leo, hebu mpe Yesu Kristo maisha yako, ili atakapoinuka adui zako watawanyike, ili atakapoinuka wakayeyuke kama nta. Na Biblia inasema kwamba na wenye haki hufurahi nami hupiga kelele, na ndio yatakuwa maisha yako, yatakuwa ni maisha ya furaha, yatakuwa ni maisha ya kushangilia, na utamshangaa Mungu katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu nakubariki na nikutakia siku njema unapoanza tena siku ya leo. Bwana Yesu akufunike. Baba, katika jina la Yesu Kristo natamka kushinda kwa mtoto wako. Najua unapita katika vipindi vigumu, wako hakuna Goliati wengi wamesimama katika maisha yao, lakini tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu Mungu umetutia nguvu. Pokea sifa na utukufu, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki.